Kama kweli angekuwa anampenda Juma, asingemfanyia vitendo vya kichenzi mpaka kuwekwa msukule na mamake mzazi. Ili la mwisho ili kumpoteza mwanangu miezi mitatu, naye anajua mwanangu mimi uko wapi. Naye anampenda nini huyo mtoto? Kwa hiyo yule kashamfanya kama gurudoza lake. Unaona? Sasa mwisho wa siku mtu kashajitambua anamuona mbaya. Mimi sasa hivi kiukweli sitokubaliana na wewe Hadija. Mwanangu muache afanye maisha yake. Ameshapata mwenza wake, tabia zao zimeendana, muache apange maisha yake. Kama ni mtoto, mimi mtoto yuko kwangu mimi. Mtoto yuko kwangu mimi kama mimi bibi yake. Mtoto niko naye mimi, wewe fanya maisha yako, kwa sababu kuna maisha badala ya hapa. Kwani Juma ni nani katika maisha yako? Sema mng'ang'anie sana Juma, Juma ni nani katika maisha yako? Ina maana chini ya jua hamna mwanaume mwingine isipokuwa Juma. Yaani kiukweli unanikwaza kumng'ang'ania hivi mwanangu, mpaka unanitisha. Una maslahi gani na Juma wewe?
Mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida ya chaneli hii bana ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na Mama Juma huyu, watu wanamfahamu kama Mama Latifa, lakini ni mama watoto wawili, Juma na Latifa. Hao watoto bana wana mambo mengi sana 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 yanayowasibu mtaani. Lakini leo tumekuja kwa tukio la huyu mama bana, anasadikiwa kuivunja ndoa ya mwanae Juma. Tukasema hapana, ngoja tuende kwa yule mama tuongee naye bana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Wema.
Habari ya majukumu?
Ah, fresh.
Maisha yanasonga lakini.
Yeye anaenda.
Mama wa Juma au Mama Latifa, sisi bana kilichotuleta hapa kwako ni suala la mwanao Juma bana. Kwanza, lawama za wewe kuivunja ndoa ya mwanao umezipokeaje?
Bwana, binadamu siku zote hatunaga jema. Na pia mimi lawama kwangu kama upepo tu waga zinapita kwa sababu nishazizoea. Binadamu siku zote hawaishi kumlaumu mtu anapofanya jema na anapofanya mabaya. Kuhusiana swala la mimi kuvunja ndoa ya Juma, hapo mimi sihusiki hata kidogo. Kwa sababu mimi sio Juma, labda tuseme eti mke naishi naye mimi. Hapana. Yeye mwenyewe Juma kama yeye mwenyewe, kwa vitendo alivyopitia, maisha aliyopitia na Hadija, Juma yale maisha sasa hivi amefanya nini? Ameachoka. Na mimi naungana na mwanangu. Kiukweli siwezi kumtenga katika hilo. Mwanangu ameteseka sana, maisha yake yameharibiwa sana na hii familia. Toka aingie mikononi mwa Hadija, maisha yake nimekuwa kama tamthilia au kama drama. Manake kila siku likitoka hii naingia hili imetoka ili la mara ya mwisho. Juma mwenyewe limemfika hapa. Ameamua sasa, mama mimi inatosha. Hadija afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu, nitafute mwenza mwingine niangalie maisha yangu. Kwa sababu mwanamke gani kila siku ananifanyia mimi mbaya? Mwisho wa siku ananiweka msukule, huyu mwanamke sana anaweza hata kuniua kabisa. Sasa je, hapo mimi nahusika kuachanisha ndoa ya Hadija au mwenyewe Juma ameamua?
Mama Juma, kabla ya Juma hajachukua maamuzi yoyote, kuna ushauri wowote alikuja kuomba kama mzazi?
Aliniambia mimi kama mzazi lazima kwanza hawezi kuamua kichwa chake peke yake mpaka aje kwangu mimi. Kweli mimi Juma alinifuata. Akanambia, mama, matendo mengi ya Hadija mimi nikopo sijui na siamini. Ili la dakika ya mwisho. Kwa sababu mama mimi sijaonana na wewe karibuni hata miezi mingapi. Kumbe Hadija mwisho wa siku kumbe ameniweka ndani, wewe huku nje mnanitafuta. Nikamwambia ni kweli, ye mwenyewe alijua kila kitu. Akanambia mama, sasa mimi maisha yake ukweli mimi nifanya nini? Nimechoka. Mama mimi sasa hivi na Hadija tena mimi basi nimeshachoka maisha yake. Mwisho wa siku mimi ananiweka huyu mwanamke mimi anaweza hata akaniua. Nikamwambia mimi siwezi kuingilia katika halmashauri yako ya kichwa. Kama mwenyewe umeamua, kwa sababu huyo mke wewe mwenyewe ndio umejua ubaya wake, ndio umejua unajua uzuri wake. Kama mwenyewe umeshaamua mahusiano yake na Hadija muishie hapa, kutokana na mazingira yako mwenyewe uliyoona kama sio sahihi. Kama umeamua hivyo, basi fata akili yako inakwambia. Kwa mimi nimempa tu baraka mwanangu, kwa sababu ni uamuzi pia mzuri alioamua.
Kwa hiyo wewe ushauri wako ukamwambia afuate anachokitaka yeye.
Ndiyo nilimwambia hivyo kama mzazi, fata akili yako inataka nini, maamuzi yako, nafsi yako inasema nini. Kwa hiyo mwenyewe kashaamua mimi na Hadija basi, kwa hiyo nategemea mimi nifanye nini? Na pia kwa upande wangu mimi nimeona ni sawa sawa tu, mwanangu hajafanya kitu kibaya. Kwa sababu Hadija kama Hadija kashaniharibia familia yangu sana. Amemtesa sana mwanangu kwa kipindi kirefu. Hivi ni mwanamke gani, ni mwanaume gani anaweza kuvumilia kuishi na mwanamke mchawi ndani ya nyumba? Mara kamweka msukule, mara kamfanya hivi, yeye na mama yake vurugu mechi. Hivi ni mwanaume gani anaweza kuvumilia? Hata hivyo mwanangu mimi Juma alishaitwa mpaka mpumbavu. Leo kafanya maamuzi yake, watu tena wanamuona, wananiona tena mimi mbaya. Kiukweli kwa hilo mimi namuunga mkono mwanangu na Hadija katika familia yangu simtaki tena, atafute maisha yake.
Lakini haya yote yanatokea kwa jinsi tunavyofahamu ni issue ambayo imetokea siku nyingi sana. Juma na Hadija wamezinguana siku nyingi sana, walikuwa huku na huku, huku na kule. Sasa sisi tulitarajia ni watu fulani ambao wanapendana, na Hadija mwenyewe alikiri kuwa haya mambo ameachana nayo, sasa hivi anaendelea na maisha yake, yani ni mtu wa Mungu kabisa. Tukajua sasa mapenzi sasa ndo yanaenda kuwa moto moto. Nani aliyemfumbua akili kijana wako?
Mwenyewe tu, kwa sababu Juma naye si mtu mzima ule. Ana akili, ina maana Juma sio kuku, anajua anachokifanya, ina maana ni anaona matatizo yale aliyopitia na anajua chanzo cha matatizo yote ni nini. Unaona? Na alafu unaposema huyu Hadija kaokoka, mimi naona Hadija hajaokoka kwa sababu ni unafiki tu. Kwa sababu Hadija kama kaokoka kweli, alinifuata mimi ni eti mwana wewe umeokoka kabisa afu unakuja kwa mkwe wako, hutumii busara hata kidogo. Eti mtu kabisa unakuja kwa mkwe wako, hivi mama mimi wewe hujawahi kupenda. Hivi la Hadija kwa niambia mimi kweli sijawahi kupenda. Wewe unafikiri akaokoka? Kwa sababu mtu katika wokovu unakuwa na busara na hekima ya maneno. Wewe umeokoka unaongea ongea ovyo. Alafu isitoshe anamtishia mpaka mwanangu maisha. Kaokoka nini wewe? Eti liwalo na liwe, kama tukosa tukose wote. Kwa Hadija alichokipanga nini juu yangu mimi?
Ninahisi kama ni uchungu na mapenzi. Unajua mapenzi yanauma mama yetu.
Kama kweli angekuwa anampenda Juma, asingemfanyia vitendo vya kichenzi mpaka kuwe kwa msukule na mamake mzazi. Ili la mwisho ili kumpoteza mwanangu miezi mitatu, naye anajua mwanangu mimi uko wapi. Naye anampenda nini huyo mtoto? Kwa hiyo yule kashamfanya kama gurudoza lake. Unaona? Sasa mwisho wa siku mtu kashajitambua anamuona mbaya. Mimi sasa hivi kiukweli sitokubaliana na wewe Hadija. Mwanangu muache afanye maisha yake. Ameshapata mwenza wake, tabia zao zimeendana, muache apange maisha yake. Kama ni mtoto, mimi mtoto yuko kwangu mimi. Mtoto yuko kwangu mimi kama mimi bibi yake. Mtoto niko naye mimi, wewe fanya maisha yako. Kwa sababu kuna maisha badala ya hapa. Kwani Juma ni nani katika maisha yako? Sema umng'ang'anie sana Juma. Juma ni nani katika maisha yako? Ina maana chini ya jua hamna mwanaume mwingine isipokuwa Juma. Yaani kiukweli unanikwaza kumng'ang'ania hivi mwanangu mpaka unanitisha. Una maslahi gani na Juma wewe?
Na Juma saizi ana mwanamke mwingine. Ni nani aliyeshiriki kumtafutia mwanamke?
Soka hamna mtu aloshiriki, mwenyewe tu ameamua. Kama karudia pagala yake atajijua mwenyewe, lakini mimi najua ipo, lakini ipo siku hivi soon jambo litakuwa live.
Na akashakutambulisha kila kitu.
Kila kitu, ila tu tumeweka kwanza nyuma panzia kwanza, tutaka kutrendisha ili kwanza. Ila kila kitu baadaye mtamjua mpaka wewe mwanamke mwenyewe. Kila
Sasa amuoni kama mambo yanaweza kuwa mazito zaidi?
yani ujue hivyo, na sisi tumejipanga. Yeye kamwaga mboga, sisi tumemwaga ugali, wote tulale na njaa.
Ni kwa nini hizi lawama zote mnamshushia Hadija na mnasahau kuwa chanzo alikuwa ni mama yake mzazi, Mama Hadija? Na Mama Hadija kwa nini asilaumiwe yeye na Hadija mkamwachia familia yake akaendelea na mama yake salama salimini?
Kwani hizi chokochoko zote zimetokana na nani? Hivi Hadija bila kuolewa na Juma hayo yote angetokea? Au kukosa Hadija kuolewa na Juma, mama Hadija sisi tungemjua mpaka kuja kufanya ushenzi wote, kwa sababu yeye ndio chanzo. Unaona? Kwa hiyo ifikie kipindi tuseme sasa inatosha. Kwa hiyo mimi kama sisi familia ndo tushaamua sasa hivi inatosha, Hadija afanye maisha yake. Yaani yule msichana kiukweli namchukia.
Bana mtazamaji, ndoa ya dada yetu Hadija nahisi kama ndo imefikia ukingoni bana. Sasa hatujui wamejipanga vipi labda kuweza kukabiliana na Hadija, maana yule dada naye ni mzito japokuwa ameokoka. Mmejipanga kweli kweli?
Yaani hilo kiukweli hapa patachimbika, labda niwaambie. Yaani safari hii kama mlishamuona mama Hadija, mama Latifa tena mshalifanya mama Latifa bangusilo. Yaani elewa kabisa, mjinga akishtuka mwelevu yuko mashakani. Alafu simuone simba kanyeshwa na mvua kazania ni nyani. Yule simba tuache asili yake. Kwa hiyo yani nakwambiaje? Yani hili sasa hivi tutapambana kwa sababu nimeshachoka. Hadija kashaniharibia familia yangu sana. Familia yangu imepata matatizo yote, chanzo ni yeye. Sasa hivi nimechoka naye.
Juma mwenyewe amejipanga au ni wewe mwenyewe ndio umejipanga kukabiliana nao?
Mimi kama mzazi nasimama kwa niaba ya Juma.
Na yeye mwenyewe Juma?
Na yeye mwenyewe pia. Naye pia hajalegea, na maana mpaka kaliamulia ili hapa kulitrendisha, ina maana naye kashajipanga.
Kwa hiyo kauli aliyotoa Hadija kwamba kama vipi tukose wote, imekaa vipi kwenu ninyi?
Hiyo kauli kwa upande wangu mimi hapa imeniingia sana. Yaani ilivyopita kwenye sikio imekaa sehemu imetulia. Kwa hiyo ilivyokaa kwenye nimetulia, afu mimi naichekecha, afu naipatia jawabu, afu naifanyia kazi. Kama mzazi.
Kidogo unaweza ukatudodosa kwamba mmejipanga vipi?
Mimi siwezi kutrendishaga mimi mambo yangu kiukweli siwezi.
Ila ndo mimi kama mzazi, ile kauli yake Hadija ulioiongea kiukweli mimi nimeielewa na nimehifadhi na ninaichekecha, afu pia naifanyia kazi vile vile. Afu jibu litapatikana.
Basi sawa, kwa haya yanayoendelea na familia yako, kuna watazamaji wanakusikiliza, neno moja kwao.
Mimi ninachowaambia tu, ifikie kipindi watazamaji, jamani, tusiwe na vigeugeu, tuoneane huruma. Ifikie kipindi muonee naye Juma huruma. Hivi huyu mwanamke hata wewe hapo sasa hivi upewe Hadija uishi naye utaweza? Sidhani mtu anaweza. Yoyote sasa hivi tuseme hapa mwanamke huyu tunakupa Hadija huyu hapo uishi naye. Kila mtu atamkimbia Hadija. Maana yake mtoto kwanza, yani kwanza ule uchawi wake kwanza umemfanya ule mdada mpaka kazeeka. Msichana mdogo anaonekana kama binti wa miaka 40. Mimi na yeye mimi naonekana na face nani na baby face. Yeye kachoka, uchawi sio mzuri. Afu na mama yake sasa kuna sehemu ametega. Unajua mama Hadija na Hadija ni kama masniper. Unajua sniper? Yaani sniper anaweza kakaa sehemu, yani kuna mtu anamlenga tu shabaha yake. Kwa hiyo ile shabaha yake mama Hadija na Hadija nahisi kuna shabaha yao umeilenga. Kwa hiyo Hadija kama Hadija, kama umelenga shabaha yako kwangu, kama usniper unaofanya kwangu, yani safari hii kiukweli mimi mwenyewe unanizoom na mimi mwenyewe nakuzoom, yani tunazumiana. Yaani mwisho wa siku kila mtu akijaa kwa mwenzake mchezo umeisha.
Da bana mtazamaji, hayo ni maneno ya Mama Juma au Mama Latifa, mama watoto wawili ambao wanapitia katika hali fulani hivi sio nzuri bana. Naona mwili wameamka bana. Nini kimewaamsha lakini?
Ndio maana unaambiwaje katika maisha siku zote usimwamshe alolala. Mwisho wa siku unalala wewe. Misemo ina maana nyingi sana. Kwa hiyo yani siku zote usifikiri hata alolala ukamwamsha, mwisho wa siku unalala wewe. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa yani.
Bana, naona saizi hawa wameamka bana. Sisi tuendelee kufuatilia bana. Naona mambo ni moto, mambo ni pambe. Sisi tuendelee kufuatilia na kujuza nini kinachoendelea juu ya haya yote yanayowasibu katika familia yao. Endelea kuwa pamoja nasi. Asante.